Fanya aje? Unaona huyu, huyu si mama yako. Na huyu hata haikuwa mama yako, na umsahau kabisa.
Acha kuambia mtoto hivyo. Sasa unaambia aje mtoto hivyo?
Nini?
Unaambia aje mtoto hivyo sasa?
Nini?
Unaambia aje mtoto hivyo?
Tulia.
Maneno gani hiyo unajaribu?
Ni nini?
Wewe, unashikaje hivyo brother yangu?
Tulieni. Tulieni, tulieni, tulieni kwanza. Tulieni, tulieni kwanza. Tulieni kwanza, tulieni. Ni nini hawa? Tulie bana. Ni nini? Tulieni, tulieni.
Majukumu ni yako Majukumu ni yako.
Tulieni kwanza, Nini? Tulieni, tulieni kwanza. Tulieni. Mr. Lucky kuja, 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 kuja ma. Tulieni kwanza. Hizi ni nini mnafanya? Mnafanya nini?
Hata sijui hapa hata nini tunafanya. Hebu
Mnafanya nini hizi? Ni nini hizi mnafanya? Si fiti bana. Sasa hizi ni nini shwali? Hai, mnafanya nini? Bana sasa nilikwambia watu usiite hapa. Sasa wewe nani uliita hapa? Ha? Nini huyu uliita?
Mbona ulimfunga na kamba kosa?
Wapi ndio mjue amefungwa?
Tulikuwa wapi aje? Si ungeniletea huyo mtoto.
Achane, achane. Madhe, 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 madhe.
Mbona mkuniletea? Mbona mkuleta huyo mtoto? Hiyo ni damu yangu mlikuwa mnafungia kwa nyumba mkikula.
Usianze vita.
Mlikuwa mnamkula aje?
Uliza kijana wako alikuwa wapi ndio mtoto wake afungwe?
Si ungeniletea mtoto kwa nyumba.
Mama, si unafaa upige huyu.
Kwani mtoto alikuwa Unasema nini?
Alikuwa wapi mwaka mzima?
Wewe.
Kijana wako alikuwa wapi mwaka mzima?
Usishike madhe pia, usishike madhe, unashikaje madhe?
Nitakupiga vibaya.
Unashika madhe.
Alikuwa wapi mwaka mzima?
Wewe ulishindwa kuoa. Ulishindwa kuoa. Wewe unachukua
Ndio huyo bibi nilichukua aje? Si mimi bibi
wasichana kwa barabara walikusinda, ukachukua bibi ya mtu.
Na alikwambia mimi sikumkuta ameolewa.
Hukumkuta, usimpata kwake. Usimpata akiwa na mtoto.
Mimi hakuniambia ako na mzee.
Baba ya mtoto ni nani?
Kwake, kwani hapa ni kwa nani?
Mimi sikuwa najua ako na mzee.
Lakini alizalishwa na Huyo mtoto alizalishwa.
Hapa ni kwa nani? Hapa ni
Mimi sijui, hainihusu. Ndio maana sitaki huyo mtoto.
Hata wewe huna damu ya kuzaa. Wacha nikwambie hivyo.
Wewe mwenye ulipewa damu ya kuzaa.
Wewe umepewa ya kuzaa umeachanisha mtoto wa nini?
Mimi nitakugongea
Kitu kwanza. Welcome, welcome guys. So again, this is Triple Ventures TV na kama kawaida hii story bado ni refu, ni refu, hii story haiishi. Hii story haiishi hivi soon. So again, mali huko kama una watch hii video, make sure before watch, just make sure una like, una share na una subscribe kwa YouTube channel yetu manze. So unajua hizo numbers tunashukuru, tunashukuru sana. So again, Mr. Lucky.
Yeah.
Mkuu uko aje? Unajua hii story imekuwa mingi bana. Uko aje kwanza?
Na hold up tu.
Uko sawa?
Nimetulia tu.
Madhe uko salama?
Niko poa.
Naona leo tuko tena na Mr. Stan hapa na Alice. Sijui wewe ndio umewaita tena?
Mimi hata sijui venye madhe aliwa convince wakuje.
Madhe uliconvince hawa watu waje. Hawa watu wametusumbua huku.
Niliongea na yeye na akakubali akakuja.
Oh, alikubali kukuja tu.
Alikubali.
Hata hakutaka kujua ni nini, alikuja tu.
Nilikuwa nataka nilimuuliza juu ya mtoto na nikamwambia nataka niongee na yeye ndio nijue shida ilikuwa nini.
Oh.
Lakini nayo tu akakuja, akaniambia anakuja na amefika tu.
Ni kama heshima yenu basi ilikuwa kubwa. Alice uko aje?
Niko poa.
Stan uko fiti?
Niko best. So ukiniangalia na kama mazuri.
Inategemea na sasa wewe uliamua hutaikuja peke yako.
Stan.
Stan ni huyu, Stan ndo huyu.
Wewe ndio ulifunga mjukuu wangu?
Ulikuwa wapi akifungwa?
Kwani ningekaa kwa nyumba? Mimi sikaangi kwa nyumba, mimi naendanga kutafuta.
Uliza kijana wako alikuwa wapi?
Wakati hakukua wewe ukaamua sasa ndio ukuje uue mtoto kwa nyumba, si ndio? Unamfunga kama umbwa. Kwani yeye ndiye alikuwa soja wenu?
Wewe ulikuta amekufa ama ulikuta anaendelea aje?
Ulikuwa unataka akufe?
Siko sawa. Kama mtu amekuja ameachanisha mzigo yake, unaachia nani mzigo?
Uko sawa?
Stan bana, Stan. Si hata unini bana. Si ukuwe na heshima kwa madhe.
Hata heshima.
Huyu ndio uko na yeye?
Ni huyu ndio bwanangu wa sasa.
Utampelekea wasasi wako?
Na si ndio?
Si mtu anafuta bangi?
Anafuta bangi ni wewe unampea.
Oh, mnakunywa na yeye?
Kwani tunakaa watu wa kutumia bangi?
Inakuhusu aje hata tukivuta?
Sasa mkifuta simebakia kidogo mtoe manguo mtembee kwa barabara.
Haina shida.
Kama kwani si nguo ni zetu ama ni zako?
Haina shida.
Nguo si ni zetu.
Alice uko sawa?
Niko sawa mama.
Shida ni nini ilifanya mpaka ukaleta huyu mtu kwa nyumba?
Shida ni mtoto wako alikuambia ama hakukuambia kitu alinifanyia? Mtoto wako Ya, sasa wewe hata kama ni
Amenielezea.
Mtoto wako anakosa pesa ya kulea mtoto.
wewe mtu amekuacha. Una kibarua yenye nilikuwa naenda ilikuwa imepotea one good year, school fees everything mimi ndio nafanya. Ayuka hata kuwa anakuja kutuangalilia, kutucheck. So nilipata huyu ndiye alikuwa anatufanyia kila kitu. Ulikuwa unataka nifanye aje?
Na mbona nilikuwa nakupigia simu baby?
Sasa ulikuwa unanipigia, ulikuwa unataka nikwambie nini?
Si ningekutumia hata kama ni chakula.
Sasa unanitumia na wewe pia una bwana, kuna mtu anakusupport.
Na kama sina bwana nilifanyaje nikachenga hii nyumba yenye niliwawachia?
Sasa hizi mlijenga na bwana pamoja ama maybe ni bwana alijenga?
Kwani si nilikuwa na pesa zangu nimeweka account?
Si ilikuwa hiyo ni ya wewe kujisaidia. Sasa mzigo si ni ya huyu, huyu ndiye anafaa kushughulikia.
Na wakati mlikuwa na kijana yangu si nilikuwa nakutumia chakula?
Eh.
Na mbona hiyo wakati hukunipigia uniambie nini?
Sasa kijana yako si alikuwa ameenda na mimi nilisha move on.
Na si nilikuwa nakupigia simu na ubebi.
Kijana yako hana pesa. Pesa yako nayo ni ya kuleta watu wa kamera. Juu hana kitu ya kufanya.
Wewe hufai kuongea penye, hufai kuongea ama unichipu hata dakika moja.
Hiyo mdomo yako ni mbaya.
Ukaa ukichua umesimama kwangu. Unanichipu kama nani sasa wewe? Eh? Alafu damu yangu inateswa tu hapa, mnaifunga kama umbwa nje, eh? Ndio mtu akikuja ibweke msikie. Eh?
Alice, explainia madhe. Uzuri yako hapa.
Eh.
Explainia madhe. Last time mlikataa kuexplain. Explainia madhe tu vizuri, vizuri kulienda aje.
Mi hata hii mambo tulishaisha, iliisha kitambo, sijui mbona tuko hapa.
Haijaisha, haijaisha.
Ilisha, lakini mimi si kukuwa
Si
Hiyo iliisha.
naijua, siyajui.
kila kitu si alishakwambia, mi nilishampea mtoto.
Hata ashughulikie mtoto.
Wewe na bwana wako hapa muexplainie madhe, madhe yako hapa.
Tumwambie nini? Si ashaambiwa na mtoto wake,
Hivyo hizo vitu
Anaexplainiwa nini?
like
Nini? Si ashaambiwa Kenya ameshaambiwa
mlisema, hizo vitu mlifanya.
Sasa huyu wa tabia
nini
alishaambiwa na
mbaya,
ameshaambiwa.
Hapana.
huyu wa tabia
hakuna uongo hapo.
Explainia madhe hapa.
mbaya ataniambia nini? Hata Kenya anaongea kutoka kwa mdomo yake yeye mwenyewe achielewi.
Na umejuaje ni tabia mbaya na ndio mmekutana the first time surely?
Wewe unasikia maneno yenye anachipu ni yenye utasimama kwa watu uchipu.
Mtu hata ana heshima, anaongea tu bora aongee.
Eh? Ako na heshima gani wewe ukimwona?
Hmm?
Eh? Ye mwenyewe ni kama anakula mkuka usiku na mchana. Hata kukisi anakukisingi wewe.
Na si ndio, hata kukisi mdomo ni yangu ama ni yako?
Haina shida, hata nikule mpaka kesho kutwa iko sawa.
Wewe umerogwa Alice.
Nimerogwa na nani sasa? Ni wewe umeniroga?
Ameambukizwa ujinga.
Ati?
Ameambukizwa ujinga na huyo mwenzake hapo. Huoni wanakaa kondoo wawili wanafuatana tu.
Wacha tu, unajua kondoo ndio zinafuatananga, ndio maana tunataka tufuatane tupelekane na hii maisha.
Tuto saizi tunatuita kondoo.
Mwende.
Si tunaenda.
Sasa okay, ngoja kwanza. Nani Carlos sijamuona tena hata si Carlos.
Sizi na Carlos sasa hii si kuzuri wako hospitali. Juu Carlos hajakuwa fiti.
Nyinyi ndio mnafanya huyu mtoto ni mgonjwa, si ndio?
Kwani sisi ndio tulimpea ugonjwa?
Mlimpatia stress.
Sasa tena
Si unasikia hata mamake venye
Stress gani mtoto mdogo?
amegonjeka.
Mwaka mzima ulisikia ushaisikia mtoto amegonjeka pale mwaka mzima?
anaongea hapa na hata nashughulika ni mama yake huyu.
Venye alitoka hapa mtoto si alikuwa sawa?
Mwaka mzima ushaisikia amegonjeka mahali?
Ulichuache, mbona walikuja wakapata ndiye amefungwa kamba?
Tulijuaje venye alikuja mtoto alikuwa sawa?
Pengine mlimfanya hata wazimu mkaanza kumfunga kamba.
Wapi?
Wote ni wazimu hao wawili hao.
Yaani mlishindwa kutafuta umbwa mfunge, mkaanza kufunga mtoto.
Uliza mtoto wako alikuwa wapi ndio mtoto wakute afungwe, ndio alikuwa wapi ndio akuje akute
Mbona unatublame?
Na kwa nini mlikuwa mnamfunga?
mtoto alifungwa?
Mbona unatublame?
Ni nini aliwafanyia mbaya mpaka mkamfunga?
Si ublame mtoto wako alikuwa wapi na aliacha mtoto wapi?
Yeye alikuwa wapi ndio akuje akute mtoto amefungwa?
Na wewe wakati mtoto anafungwa wewe hauna damu ya kutingisika kwa mwili.
Sasa sina damu, ni uji iko kwa mwili, si damu.
Wewe uko na damu gani wewe? Kwani huyo mtoto ulibadilishwa si?
Unaongelesha madhe aje pia unashinda.
Eh?
Wewe unaongelesha madhe aje?
Unataka nimuongeleshe aje?
Huyu ni bangi amepewa na huyu.
Si ndio hiyo ulikuwa hapo
Nakwambia
Unaongelesha madhe aje?
nikipewa hiyo bangi?
Hata huyu mtu wacha nikuulize hivi.
Wacha tuvute hiyo bangi mpaka tukufe.
Uko na nguvu ya kufanya kazi? Hata kuna kampuni utaenda ukonge hivi upewe kazi wewe.
Mimi
Na si yako na kazi.
Wewe.
sifanyangi kazi ngumu.
Wewe kazi yako ni ya uizi ama kenye utasapewa tu yenye serikali watakurumia ni ya kufanya mocheli.
Kazi ngumu sifanyangi. Sifanyangi kazi ngumu.
Madhe kijana
Sifanyangi hizo. Mimi nafanya kazi ya ofisi madhe.
Ofisi gani?
Mimi najijua venye najielewa.
Ofisi gani? Vile uko hivyo? Ho! Puh! Wewe.
Hakuna.
Hakuna kitu yenye utakaa ya ofisi ya mtu.
Wezi.
Muone. Na vile sasa umeanza kuzunguza huyu, ona vile amejivaa yenyewe.
Na ndio maana sikai kama mtoto wako.
Eh?
Na siwezi kuwa mtoto wako mimi.
Yaani mnatembea kama wenye wametoka kutoka kwa nyumba ya mkuka hivi na changa. Kwanza huyu mtoto ako wapi? Nataka huyu mtoto.
Si mchukue mtoto yenyu basi mtuache.
Wapi mtoto?
Ni nini mnataka?
Kwani wewe ndio uko na mtoto?
Si ulize huyo,
Nilikuita unieleze.
Uliza kijana wako mtoto wake ako wapi?
uliza mtoto wako. Mi sina mtoto.
Uliza kijana wako ako wapi mtoto?
Mtoto ako wapi?
Si mtoto ndio huyu amepelekwa hospitali na Sheila.
sasa mmefanya mtoi
Eh?
Nani amefanya?
amegonjeka nini?
Huyu hata huyu ni
Sasa
Mtoto akitoka hapa alikuwa
mamake huyu, hata nashindwa
si ni nyinyi, ni
sawa.
huyu ni mama wa aina gani?
wewe. Unaona hii nini?
Ni mimi wewe.
Ngoja kwanza kwa nini wewe hii story
Hii kitu
Unajua nikiamua nitaweza kukuweka ndani wewe.
inakuhusu aje? Wewe ni nini?
ina revolve
Unaingiliaga hii story ni kama inakuhusu sana. Inakuuma.
inanihusu. Unaona
Kwani kuna
Na kwa nini wewe unajibu hivyo wewe?
mtoi inanihusu. Unaona mtoi amegonjeka na ni wewe. Unaona wewe Alice.
mtoto
Wewe
Wewe si ulikuwa hapa last time, mtoto alikuwa mgonjwa.
anagonjeka aje juu yake? Anagonjeka aje juu yake?
Akichukuliwa
Huyu
Juu yake nini?
nilimpea babake, mtoto
ametraumatize.
Anagonjeka aje juu yake?
alikuwa mgonjwa.
Mbona ulifunga huyu mtoto na kamba wewe? Mbona ulimfunga na kamba kosa?
Wewe mlikuwa wapi ndio mjue amefungwa?
Tulikuwa wapi aje?
si tulimpata hapa.
Si ungeniletea huyo mtoto. Mbona mkuniletea huyo mtoto?
Achaneni, madhe ni sawa, ni sawa.
Mbona mkuniletea huyo mtoto? Mbona mkuniletea?
Madhe usianze vita madhe.
Mbona mkuleta huyo mtoto? Hiyo ni damu yangu mlikuwa mnafungia kwa nyumba
Madhe usianze vita.
Hapana, hapana madhe.
mkikula.
Usianze vita madhe.
Kwa wachana.
Mlikuwa mnamkula aje?
Uliza kijana wako alikuwa wapi ndio mtoto wake
Eh?
Wacha hapo wewe, si
afungwe?
Alikuwa wapi?
unafaa
Alikuwa wapi?
Si ungeniletea mtoto kwa nyumbani.
Kwanza
we mama,
Kwani
usiniambie, sijui
mbona
mtoto alikuwa umbwa?
unaniongeleshea nini?
si unafaa upige huyu? Mbona unatupigia
Unasema nini?
Napigwa mimi nimetoka.
kelele hapa?
Wewe.
Kijana wako alikuwa wapi mwaka mzima?
Wewe.
Kijana wako alikuwa wapi mwaka mzima?
Ni nini?
Usishike madhe pia, usishike madhe.
Wacha nikwambie, msicheze na mimi, nitakupiga
Unashika aje madhe? Usishike madhe.
Kijana wako alikuwa wapi mwaka mzima?
vibaya.
Unashika madhe aje?
Alikuwa wapi nini?
Alikuwa wapi
Unashika madhe hapo.
Wewe
mwaka mzima?
Usishike madhe hapo.
ulishindwa kuoa. Ulishindwa kuoa. Wewe unachukua mabibi za watu aje?
Ndio huyo bibi nilichukua aje?
Hii ni maneno gani hii inaendelea hapa?
Si mimi bibi yake hakuwa na bibi.
Wasichana kwa barabara walikusinda, ukachukua bibi ya mtu.
Na alikwambia mimi sikumkuta ameolewa.
Hukumkuta, usimpata kwake. Usimpata akiwa na mtoto.
Mimi hakuniambia ako na mzee.
Hukumuuliza baba ya mtoto ni nani?
Na uko kwake, kwani hapa ni kwa nani?
Eh?
Ai, mimi sikuwa najua ako na mzee.
Lakini yeye alizalishwa na umbwa.
Mkuu, hapa ni kwa nani? Hapa ni kwa nani?
Mimi sijui.
Huyo mtoto alizalishwa na umbwa.
Mimi sijui, hainihusu. Ndio maana sitaki huyo mtoto.
Hata wewe huna damu ya kuzaa.
Ai.
Na nilimwambia hivyo tu juzi.
Wacha nikwambie hivyo.
Wewe mwenye ulipewa damu ya kuzaa.
Wewe umepewa ya kuzaa umeachanisha mtoto wa nini?
Usiniongeleshe, mimi nitakugongea hapa mbele ya mzazi wewe.
Kitu kwanza ukiambiwa na watu wawili kuna kaukweli ndani mkuu. Hii umerudiliwa, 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 umerudiliwa bana.
Ukweli gani hiyo? Ukweli gani hiyo? Ukweli gani hiyo?
Mwanaume mgani anaingilianga boma za
Wacha nikwambie.
Ukweli gani hiyo?
Mimi huyo mtoto ndio nataka. Na wacha niwaambie.
Mtoto wako ako na kijana wako?
Huyo mtoto apone tu vizuri, lakini acharipu ati ameenda.
Wacha agonjeke, wacha
Laani inachoma kuanzia kwenu na kwa huyu.
Unangoja nini?
Kuna damu ingine imebarikiwa imeenda kwa Mungu.
Wewe. Wewe.
Kulaaniwa na hatuwezi laaniwa.
Na huyu nilikuwa naona ulikuwa mzuri, kumbe ni nyoka ilikuwa kwa simu.
Nilikuwa nyoka.
Eh?
Alice.
We mwanamke mzuri angebeba huyo mtoto ama anipigie simu aniambie fulani ameenda.
Achaneni na bibi yangu kabisa.
Yako gani?
Furuta hiyo nikasia huyu hata sitamtaka kwangu.
Achaneni na yeye. Simuachane nayo.
Mnafanana.
Sitamtaka mimi.
Ai, mimi namtaka.
Huyu sitamtaka, we mtake, we mtake.
Mimi namtaka. Mimi namtaka.
Eh?
Alice,
Mimi namtaka.
Nini huyu akulangi huyu?
Kibaya kinaenda na kibaya kiesake.
Haina shida, tutaongozana.
Mkuu huyu amekuanga hivi, wamekuanga hivi. Hiyo miaka yote mkikaa naye.
Hata sijui wameambukiza, sinawaambia wameambukizana. Ni ujinga wameambukizana.
Alice, ni nini hizi? Nini hizi unafanya?
Ni nini hizi ni nini?
Kama huko hivi mbona unageuka saa zile?
Hakuwa hivi.
Unachukia mtoto wako mara nini?
Mtu akishakuacha na majukumu zote unataka una expect nifanye nini?
Hiyo ni kitu inaweza fanya uache mtoto wako.
Ai.
Kwani ni mtu wako human sana.
Wewe si ushapewa mtoto, si muende yawa.
Na si ule mtoto, ni big deal ni gani?
Nini si nini?
Kweli kulea ni shida.
Mnajisikia mkiongea hata.
Si mtoto nilishakupea, ni nini tena mnataka huko?
Mnajisikia mkiongea.
Wacha nikwambie siku moja.
Mkuu.
Usikanyage kwa geti yangu na ukitafuta mtoto. Hiyo ni kitu na hapa nikikwambia.
Nisijikute huko, siwezi.
Usiende upate shida. Na leo naandika barua kwenda kwenu.
Siwezi. Kwani we ni mamangu ndio nipate shida nikuje kwako?
Na ninaeleza naandika barua kwenda kwenu. Hata ukikufia kwa barabara utasunguka tu hivi umaliziwe kwenu. Kwangu utakanyaga hata siku moja.
Na si nitazikwa kwetu.
Na siku hata moja usipige simu ukiuliza mtoto anaendelea aje. Hiyo ndio kitu nimeapa nikikwambia.
Kwa nini? Hata sisi tunaweza peana mtoto. Tutapata mtoto wetu.
Wacha hii ya kukutanganya.
Wapi?
Siku pangi itaisha ndio utajua.
Na hii information kwanza I think ni wewe unapewa. Juu wewe umekuwa ukikuja hapa sana. Kila saa huyu akiitwa, unajua hawa wako kwao. Kila saa huyu akiitwa, we unashindia hapa sana pia na wewe.
Na simuachane na bibi yangu muone kama mtaniona hapa. Simuachane na yeye muone kama mtaniona hapa.
Kwani hii nini inakuhusu? Hii nyumba inakuhusu wewe?
Inanihusu aje? Mimi hainihusu.
Na mbona unashinda shinda ukikuja kuja?
Kenye inanihusu hapa ni huyu.
Kwani sikuna wanawake?
Simuachane na yeye muone kama mtaniona hapa.
Sikuna wasichana. Wewe wasichana walikukosa.
Na mkuu, I hope unasikiza maadhe venye nakwambia.
Kusikiza nasikiza madhe, sikatai, si ndio? Lakini kwanza nimesikia anashinda kitajataja hii nyumba. We madhe, we unajua hii nyumba vizuri.
Kwani si nyumba ni yangu? Nyumba ni yako.
Sikatai nyumba ni yako. Wewe unakumbuka mzee Daudi vizuri?
Hizi vitu nataja bana. Hebu tukae hivi kwanza. Hizi ni story gani mnataja taja hapa tena?
Unakumbuka mzee Daudi?
Kwani Daudi ni nani kwako?
Madhe, hebu karibia tena tena. Ni nini?
Tena mimi niko hapa maneno ya mchukuu wangu. Umesikia?
Unakumbuka mzee Daudi na kijana yake Stan?
Mzee Daudi.
Umewachulia wapi? Na hiyo ni maneno ya kitambo sana.
Mimi sijui. Mimi sijui.
Hiyo ni maneno yangu na ni maneno ya kitambo, sio ya saa hii.
Kitambo gani? Like ni nini hiyo maneno ya kitambo?
Sisi
We.
Si mnaulizia mambo ya nyumba, si mnataka kujua mambo ya nyumba.
hatukukuwa juu ya hiyo maneno hapa.
Mimi hata sikuwa na haja na hii nyumba. Lakini juu mmeinsist sana. Wacha awajibu hiyo swali.
Kwani hukukuwa acha na hii nyumba? Kwani nyumba ni yako?
Mzee
Nyumba ni yangu.
Sina haja na nyumba yako.
Daudi na yeye ni
Wacha kuniuliza mzee Daudi ni nani na kuuliza mtoto umepiga simu hospitali amepona.
Hebu mkuu songa.
Mtoto akaji saa hiyo siku.
Madhe, karibia tu tuelezee, utuelezee kunaenda aje.
hata nilikuwa nauliza tu. Nashindwa sana hizi ni gani zimeanza za nyumba tena.
Saa nyumba nini? Mimi nakuuliza mtoto umepiga simu saa hii ako sawa?
Kwa nini anaruka ngori?
Ndio.
Naruka ngoli nini? Eh? Utasanulisaje vitu nyingine ya kutoka nyuma huko huko huko? Eh? Kwani tena ulisuhulia huyo mzee Daudi wapi wewe?
Kwani kuna vile mnajuana?
Hii ni nini hatuelewi hapa?
Mnajuana na sijui unajuana na huyu
Mkuu, mzee Daudi ni nani? Mzee
Eh?
mama?
Daudi ni nani tena?
Au hata madhe amwambie kijana wake
Madhe,
Kwani huyu mama
vizuri.
tuambie hii
unamjua?
Madhe ongee, si madhe ongee.
story imeulizwa. Madhe, story imeulizwa ukashtuka. Hii mzee Daudi ni nani?
Madhe ongee.
Lakini story gani ilituleta hapa?
Kwani anaruka ngori? Si ajibu swali.
Madhe.
Mzee Daudi alikuwa mzee wangu wa kitambo.
Kwani hii nyumba ilikuwa ya nani kwanza?
Wa kitambo. Na hii boma ni yangu.
Alafu madhe, hapana, hiyo story yako utataja vitu tu juu juu juu. Sasa Lucky anakaa hapa tena, huyu anataja story ya Daudi.
Na wewe ulijuaje huyu mzee Daudi?
Nani mimi?
Eh.
Acha madhe awajibu hapa.
Na Stan karibia, karibia, Stan karibia, Stan karibia utuambie hii story ya
Atujibu nini? Daudi alikuwa mzee wangu.
Tuelezee tu hii maneno yote ishe.
Daudi. Eh, hii Daudi hata Lucky ako hapa anataka kusikia.
Nataka madhe yeye mwenyewe aongee, nataka madhe aongee yeye mwenyewe, imtoke kwa roho.
Madhe.
Si ameshinda akisista ati nataka nyumba.
Aongee nini? Daudi si alikuwa mzee wangu na akaenda kitambo na alikufa. Kwani kuko nini? Kuko nini? Eh?
Na story ya nyumba like
Nyumba.
Si nyumba ni yangu.
iko related aje wewe yeye na mzee Daudi na nyumba?
Nyumba ni yangu. Kama unajua story ya Daudi, basi jua si nyumba ni yangu.
Mzee Daudi.
Lucky unajua story ya mzee Daudi.
Mimi hata nimemsikia saa hii
Sa mzee Daudi ndio baba ya
Kwani
sijaimsikia.
Lucky.
atamjua mfanyie nini? Mzee Daudi alikuwa mpenzi wangu.
Na alikuwa babake Lucky.
Ah, ni mpenzi wangu.
Mimi mpenzi wangu alikuwa
Kwani wewe huyu ni
Unataka kujua nini mama?
boyfriend.
baba yake Carol?
Mambo mingi unataka kujua ya nini?
Alikuwa boyfriend. We si utulie.
Alikuanga.
Kama mtoto amekulemea kulea, usiachane naye.
We mtoto nani amelelewa?
Ah, ngoja mimi
We nitakupea kofi yako, hebu tulia.
Wewe usipoint mtoto wangu.
We hebu tuambie Daudi ni nani kwanza, ache
Unataka kujua ya nini hata?
Kwani wewe ni nani ndaeresia? Na wewe ndio mara ya sugu.
sugu gani?
Si wewe ndio umeenda kusururu umeacha mtoto?
Ati kuzurura, si alinipata huku. Wewe si ukikuja si ulinipata kwa nyumba. Ati nilienda kuzurura.
Lakini ulikuwa peke yako.
Kwani
Si ni huyu ndiye alienda kuzurura.
Ulikuwa peke yako.
Ati nilikuwa na msaidizi wangu.
Ulikuwa umeoa, si ndio umeoa mwanaume? Huku kuwa umeolewa, ulikuwa umeoa.
Ati mimi nilikuwa nimeoa. What do you mean nilikuwa nimeoa? Kwani ni mimi nilikuwa namlea ama ni yeye alikuwa anatulea?
unaleta mwanaume kwa nyumba ya mtu mwingine?
Na si ulimleta kwa nyumba yangu?
Ati nyumba yako. Wewe ulikuwa wapi?
Eh.
Ni maneno gani unauliza madhe?
Mimi nilikuwa kwangu ushago, nilikuwa kwangu.
Madhe, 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 madhe.
Wachaneni hata na huyu. Wachaneni na huyu kwanza. Madhe ajibu swali venye ameulizwa.
Madhe.
Daudi alikuwa mpenzi wangu.
Mm.
Eh.
Na mbona Stan anasema?
Na ni wa miaka ya kitambo na alikufa.
Na mbona nyumba, mbona anatajwa shughuli na nyumba?
Si nyumba ni yangu, nyumba ni yangu.
Na mbona anataja mzee Daudi huyu, anataja mzee Daudi?
Yeye pengine yeye ndiye anamjua ama pengine ni spirit yake namtembelea.
Muulize kama anajua mzee Daudi na kijana yake Stan.
Eh, nilikuwa nawachua. Eh, na Stan akaenda kwa mama yake. Daudi waliachananga na bibi yake kitambo sana.